Na kwingineko, je, mtazamaji, unafahamu kwamba nyama ya punda ni halali kisheria na haina madhara yoyote ya kiafya? Kauli hii ni ya wataalam wa mifugo na wakaguzi wa nyama, hata baada ya wengi kujitokeza hii leo kupinga kufunguliwa kwa kichinjio cha punda hapo jana mjini Naivasha. Wengi wa Wakenya wametoa maoni yao, yani kwa nini hawangetaka kuila nyama ya punda. Agnes Penda alizungumza nao hii leo na hii hapa taarifa yake.
Ndĩrona ndaigua nĩ maroka na gũkũ.
Ni habari ambazo wenyeji wa Naivasha walizipokea kwa hamaki kuzinduliwa kwa ule mradi wa kufungua kichinjio cha punda mjini humo, wengi wakionekana kughadhabishwa na kitendo hicho.
Serikali isipatiane license ya hiyo kichinjio, na kama hawatasikia maoni yetu, sisi tuko tayari kwenda kotini.
Ni kichinjio ambacho kinanuia kusafirisha nyama hiyo Uchina, lakini wenyeji wana madai tofauti kuwa huenda nyama hiyo ikawafikia, kando na biashara hiyo kuonekana kama itakayoongeza visa vya wizi wa punda.
Hazitachinjiwa hapa juu hata hizi punda zetu zote zitaibiwa zikipelekwa hapo na zitachinjiwa hapo. Kwa hivyo tutaona shida mingi sana.
Hii ni licha ya wakaguzi na watafiti wa mifugo kutoa hakikisho kuwa nyama ya punda haina madhara yoyote kwa binadamu, mbali na kuongeza kuwa imeruhusiwa kisheria zaidi ya miaka 6 iliyopita.
Hakuna tofauti sana kati ya nyama ya donkey na nyama ya ng'ombe in terms of proteins. Pia inaweza toa fats. So but basically sisi ni muhimu sababu ya protein. It's a very good source of protein.
Kulingana na mkaguzi huyu wa nyama, biashara hiyo imekwama kutokana na ukosefu wa mipangilio mahususi ili watu wasioitaka nyama hiyo wasiile. Mtazamaji, si hatia kuila nyama ya punda au kuiuza, lakini je, ni wangapi wanaoweza kuinunua nyama ya punda na hata kuila majumbani mwao?
Hata customers hakuna mwenye unaweza sikia akitaka, wote wanauliza kuna mchunge msituuzie nyama ya punda.
Sio wengi hata hivyo wanaoweza kuitofautisha nyama hiyo na nyingine. Ndipo changamoto ya wasioitaka kuila, na huenda ikawa vigumu kwao iwapo watalazimika kununua nyama tena.
Hiyo nyama haina mafuta, ukipika inasemekana kwamba inakuwa na povu.
Changamoto itakayojitokeza ni uhaba wa punda wenyewe, Kenya ikiwa na punda milioni 2 tu ambao hawataweza kutosha kuchinjwa na kuliwa kila siku. Kwa sasa Wakenya watasubiri iwapo leseni zitatolewa, wachague iwapo watatafuna minofu ya punda au la. Agnes Penda, KTN.